Afe msalabani
Jesus himself had to die on the cross
ili kuweza kuvunja lile agano la kale. Kwenye agano la kale walikuwa wakitumia damu ya wanyama kufanya agano, sijui damu zingine kufanya agano. Ilibidi Yesu afe msalabani,
Jesus had to die on the cross,
na ile nguvu ya msalaba kupitia damu ya Yesu
and the power of the cross through the blood of Jesus
ikaweza kutukomboa na kuvunja lile agano ili agano jipya liweze kusimama kwenye maisha yetu.
Was
Yesu kufa pale msalabani ni anafuta ile haki ambayo inatushtaki sisi, ambayo inatuhukumu sisi. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuhukumu au inakushtaki tayari hiyo ni agano. Mtu anaposema wewe hautaolewa, wewe hautasoma mpaka hapa, tayari hiyo ni shtaki ambalo limebeba agano kwamba ukifika mahala fulani hautaweza kusoma, hautaona ndoa, hautaingia kwenye ndoa, au hautashika fedha, hautakuwa tajiri. Kwa hiyo nguvu ya msalaba ndiyo iliyoweza kutukomboa.
So the power of the cross is the one that can save us.
Nguvu ya msalaba ndiyo ambayo imebeba agano ya kuvunja yale maagano yaliyokuwa yakitesa maisha.